Yes bana, mambo vipi mdau wa soka, uhali gani? Ni kukaribisha sana kuangazia kile ambacho kimeweza kujiri kwenye kurasa zetu za michezo pamoja na burudani hii siku ya leo. Lakini kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Ibana ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tena hii siku leo, mara baada ya kuhusishwa na tetesi kadhaa, basi hii siku leo tunakwenda kukuletea taarifa ambayo inahusiana na jezi za wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Tukumbuke ya kwamba msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023/2024 unakwenda kuanza mwezi wa 8 kama ilivyo kawaida, na kwa hivi sasa basi kitu kinachofanyika ni kuhusiana na usajili wa timu zote pamoja na masuala ya jezi. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanasema ya kwamba mzigo umefika, hakika jezi zimekwisha kuwasili nchini Tanzania, na hivyo basi siku za hivi karibuni zitakuwepo mikoa yote nchini Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Kupitia afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba ndugu Ahmed Ali ameweza kusema ya kwamba jezi hizo ni jezi ambazo zitakuwa zina hadhi ya kipekee, ni jezi ambazo hakika wanasimba hawawezi kujutia kuwa nazo kwa sababu ni moja ya jezi ambazo zimetengenezwa kwa ubora mkubwa kwelikweli msimu huu chini ya uongozi wa Mo Dewji ambaye ni rais wa heshima wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaambiwa kwamba jezi hizo zitakuwepo mtaani siku za hivi karibuni, lakini tukumbuke ya kwamba hivi sasa mwekezaji mkuu kuhusiana na swala la jezi za Simba Sports Club ni Sunderland the Only One. Amesema ya kwamba jezi hizo zitakuwa ni jezi zenye hadhi ya kimataifa na zitakuwa zinapatikana kila sehemu nchi yote yote ile, zitakuwa zinapatikana Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Unadhani nini kifanyike ama nini kiendelee kufanyika ili kuhakikisha jezi zinawafikia mashabiki na wapenzi wa mpira kwa wakati? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo, burudani kila siku masaa 24. Asante sana.